Utakapokasirika, utakapokuwa na chuki, umeacha kuishi maisha marefu. Upendo. Siku moja Mungu akawa ananisemesha kitu kimoja cha ajabu sana. Akaniambia, mwanangu, sikiliza. Kwa kadri unavyowapenda watu na kuwasamehe, ndio thamani yako inaongezeka. Na kwa kadri unavyowahukumu watu na kuwachukia, ndio thamani yako inashuka. Yaani wewe unadaiwa 10,000, huyu anadaiwa shilingi 50. Alafu mimi nasema wote nimewasamehe. Ni yupi atanipenda sana? Mwenyewe. Kwa hata ninyi mnapowasamehe waliowakosea sana, mtasababisha wawapende sana. Kwa sababu dhambi ni deni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mtu amekukosea makosa makubwa, usimhukumu. Msamehe. Matokeo yake atakupenda sana. Akikupenda sana, umeongezewa ulinzi. Pendo hujifunua mahali ambapo pana. Tunajuaje kwamba Yesu anatupenda? Ni vile ambavyo tulikuwa na namna tulivyo, si ndivyo? Ndio tunasema Yesu anatupenda. Na upendo huu nimesema ni wa kuendelea, ni upendo usiohesabu mabaya, ni upendo unaendelea kupenda kila unapoamka ukiwa hai. Yesu anaendelea kukupenda. Na Yesu alipokuja alisema, sijaja kuhukumu ulimwengu, bali nimekuja kuichukua dhambi ndani ya watu, iliyo ndani ya watu, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kupiga magoti, kwa kumsihi Bwana. Kristo yuko ndani yako. Haleluya. Kwa sababu kazi kubwa ya Ukristo ni kumfanya asiyefaa afae, kama wewe Yesu alivyokufanya ufae.